Tumeufunga mwaka kwa The Tape au vipi eh?
Exactly.
Aha, ina ngoma kadhaa. Ngoja kwanza nifanye kitu hapa alafu ili tuweze kwenda sawa, Conboi.
Yeah.
Inaitwa True Story.
Ndio.
Kanabino na track bana, hizi ni tano hizi naziona hapo.
Exactly.
Track tano. Na katika hizi ngoma tano, katika hizi ngoma tano sijaona hata moja ambayo tayari imewahi kutoka.
Ngoma tano.
Nyingi ambazo nazisikia hapa ni ziko humu tu, yani ngoma kama Till I Die na nyingine nyingine Envy sijaona zikiwepo kwenye hii.
Ndio.
Kwa nini imekuwa hii?
Aha, kwa sababu hiyo ni package ambayo ni mpya kwenye masikio ya watu. It should be like that. Yeah, it supposed to be like that. Inabidi iwe kitu ambacho ni surprises ambayo watu ndo mara yao ya kwanza kusikia. Till I Die is a classic.
Yeah.
Au vipi? Still banging au vipi in the streets. Kwa hiyo nilidhani nahitaji kutoa vitu vingine vipya ambavyo vigeni kwenye masikio ya watu. Yeah.
Kuna video amepost Jay Moe, kama sikosei ilikuwa ni juzi, yuko Morogoro, yuko na Mad Boshen.
Yeah.
Wakawa wana vibe hivi, alafu akasema kwamba katika kizazi kipya marapa wa kizazi kipya ambao kwake ni favorite rappers, amekutaja Conboi na Mad Boshen kwamba bana ni marapa ambao akiwasikia anajiona yeye ni kwenye kizazi, anajiona yeye kwamba bana hawa ndio mimi sasa hawa. Wewe unafikiri kwa nini anaamua kusema hivi bro? Una ukaribu naye kiasi gani na vitu kama hivyo?
He's a big bro. Kwanza, cha kwanza kwa kawaida hata kwenye mziki pia unajua, na pia kuwa yani kuwa recognized na mtu kama Jay Moe ni kitu kina maana kubwa. That means you are doing the right thing au vipi?
Yeah.
Kwa hiyo kutu recognize sisi kama vijana ambao tunafanya mziki ndo tunakuja na tunafanya kitu kizuri, ina maana kubwa. Mimi nimefahamiana na Jay Moe sasa hivi ni muda mrefu tayari toka tukutane na maongezi mengi, ni muda umepita kama miaka kadhaa, kama miaka mitatu minne, najua, na toka nifahamiane naye ni kuna mambo mengi sana najifunza every time tukilink up, najua sio mara kwa mara, lakini every time we link up inakuwa positive vibe, kuna so much to learn, you feel me?
Oh yeah.
Yeah.
Na kwenye album kuna ngoma inaitwa We Made It.
I made it.
I Made It.
Yeah.
Jay Moe ameshirikishwa ndani.
Ameshirikishwa.
Tuambie kidogo kuhusu ambavyo ilitokea mpaka mkaifanya hii collab, then tukafanya hii ndio ngoma ya kwanza kuisikiliza leo kwenye album.
Nashukuru.
Yeah.
Jay Moe kwanza kabla sijakutana naye, nimepata comments nyingi sana kutoka kwa watu tofauti tofauti ambao wakubwa pia kwamba walipokuwa wakinisikia nilikuwa na remind na Jay Moe exactly. Kwa hiyo nilivyokuja kukutana naye, hisia zake pia kwangu zikawa ni mutual, unajua, na mwisho wa siku kwa sababu sisi wote ni wanamuziki, tukishapendana tukisha link, unajua what's next gonna happen au vipi? Kwa hiyo kilichofuata ilikuwa ni ngoma, na kwa ukubwa kabisa na kwa nafasi ya kipekee kabisa, ni wimbo wangu mimi ambao Jay Moe amejump in. Kwa hiyo kwangu mimi ina maana kubwa sana yani, kwa sababu nilikuwa ni one of my dreams kuja kufanya kazi na wasanii wakubwa ambao I used to look up to them wakati niko mdogo, wakati ndo nakuwa inspired na music.
Okay.
Kwa hiyo kufanya na Jay Moe, moja kati ya watu ambao pia ni unajua ni moja kati yao ambao ni wakongwe kwangu, ina maana kubwa sana, yeah.
Yeah. Yeah. Kitu gani ambacho unapenda kwenye rap ya Jay Moe tangu umeanza kumsikiliza ukiwa mdogo mpaka leo unafanya naye collab?
Napenda aina ya uandishi anaotumia kwa sababu kuna aina nyingi ya uandishi na zote nzuri. Fictional rap, conscious rap, everything about rap is good. Unajua some joking rap, you feel me? Yani everything is good, but about Jay Moe ni kwa sababu anachokizungumza kina reflect direct na society.
Yeah.
Mi ndo kitu ambacho I'm really inspired about him, na kwa muda mrefu nimejifunza na ndo kitu ambacho mpaka sasa hivi tunaongea ni kwa sababu tunazungumzia vitu ambavyo vina reflect na watu ambao wako kwenye jamii yetu au jamii husika, yeah.
Oh yeah. I made.